Rais SamiaSuluhuHassan, lazima kuna kitu hujaelewa vizuri kuhusu Watanzania waliokukirimu kwa kukupa nafasi ya kuwa rais wetu. Tulikuruhusu uwe rais wetu baada ya wahuni wa CCM mtandao unaoongozwa na Kikwete kumuua rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tulikupa nafasi hiyo kwa sababu tunaiheshimu katiba ya nchi. Katiba hiyo ndiyo iliyokupa mamlaka ulionayo. Kwa bahati nzuri ya umbaya, utawala wako umekuwa wa hovyo sana kuliko rais yeyote tokea tupate uhuru. Umeuza rasilimali zetu, umeshindwa kudhibiti ubadhirifu wa mali ya umma, mwanao Abduli anatuteka na kutuua, wewe na Masauni mmewatesa na kuwaua ndugu zetu wa Masai ili muwape Waarabu ardhi yao. Umepaisha deni la taifa kwa kiwango cha kutisha na mengine mengi ya hovyo umeyafanya. Mwaka huu 2025, sisi wananchi wenye nchi tumeamua kuwa Oktoba 29 ndiyo siku yako ya mwisho kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tafadhali msikilize dada wa taifa Mange Kimambi ambaye anaongea kwa niaba yetu sote.
Kwa hiyo afu sasa sikiliza, hizi sinema zako unazofanya za kujaza mikutano, hizi sinema zako zinasaidia nini? Wananchi wamesha kukataa. Hivi unadhani hichi kiini macho kinaenda kubadili nini? Yani hichi kiini macho unachokifanya kinaenda kubadili nini? Wewe umeshakataliwa. Yani ni hivi, kuanzia tarehe 29 Oktoba, kuanzia tarehe 29 Oktoba Watanzania hatutakutambua tena kama rais wa nchi. Hatutakutambua kama rais wa Tanzania. Sababu hatujakuchagua. Hatutakutambua tena. Na tarehe 29 tunatoka, tunaandamana nchi nzima.
Rais Samia, asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Watanzania, tuendeleze harakati za no reforms no election. Tukutane kwenye maandamano ya taifa Oktoba 29 mwaka huu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.